Na tukiachana na masuala ya ibada, hebu tuangazie ardhi ambapo mzozo mpya umeibuka katika shamba la Waitiki lililoko katika eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kudai kuwa inamdai mmiliki wa shamba hilo Evanson Waitiki shilingi milioni 400 ambazo ni ada ya shamba inayopaswa kulipwa kila mwaka. Inasemekana kuwa kwa muda zaidi ya miaka 20 sasa Waitiki amekuwa akikwepa kulipa ada hiyo kwa serikali zilizopita. Mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri amesema huenda wale wanaoishi katika kipande hicho cha ardhi ambayo walikuwa wakabidhiwe hati miliki na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana wakalazimika kusubiri hadi siku ya Jumamosi ili swala hilo liweze kutatuliwa. Swazuri amesema haya hapo jana alipotembelea shule ya msingi ya Nyali baada ya usimamizi wa shule hiyo kudai kwamba sehemu ya kiwanja chake imenyakuliwa na bwenyenye.
Till he has surrendered the titles to the national government, the landowner still remains Mr.
Mpaka asalimishe hatimiliki za ardhi kwa serikali kuu, bado mmiliki wa ardhi hiyo anasalia kuwa Waitiki, na si uongo kuwa amemiliki ardhi hiyo tangu mwaka 1979.
Waitiki. And it is not untrue that he has been the owner since 1979. That does not escape. He cannot escape the payment of rates. So the best way out is for the two parties to agree on how to resolve that matter.
Kwa hiyo hawezi kukwepa kulipa ada hizo. Swala muhimu ni kuja na mbinu ya kutatua swala hilo.